Mimi niko na swali.
Diamond amempiga.
Mimi niko na swali. Like Diamond
Amempiga kifua na tuliona. Domo Kongo haitwi Diamond.
kidogo tu.
Bwana, karibu mdau wa Mizuka Media. Najua mashabiki wengi sasa wanajiuliza labda ni nini hasa kilichotokea kwenye tamasha lililokuwa linafanyika nchini Kenya, Furaha City Festival, ambapo lilikuwa linahusisha wasanii wakubwa kama Diamondplatnumz, Zuchu, Rayvanny na wasanii kibao wa Kenya kama kina Willypaul, wengine tu kibao, yani mastaa kibao kutokea nchini Kenya. Ila ni wengi pia najua sasa hii wanajiuliza labda kwa nini msanii Diamondplatnumz hakuweza kuperform, na pia ni wengi wanajiuliza labda ni nini kilichotokea mpaka msanii Willypaul kutokea Kenya akaweza kupigwa na mmoja wa mabaunsa wa Diamondplatnumz. Karibu sana kwenye video hii. E bwana, mimi naitwa Rish Mizuka, karibu hapa Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. Labda tuanzie na swala la ratiba ilivyokuwa imepangwa. Inasemekana kwamba ratiba ilivyokuwa imepangwa ni kwamba atakayepanda jukwani kwanza atakuwa ni msanii kutokea Kenya Khaligraph Jones, alafu atafuatiwa na Willypaul. Baada ya Willypaul atakuja Rayvanny, alafu atakuja Zuchu, baada ya Zuchu Diamondplatnumz Simba la Masimba mwenyewe aperform. Ila kilichotokea ni kwamba inasemekana masaa ya saa 7 usiku msanii Willypaul wa Kenya aliweza kuwasili pale kwenye tamasha, na alipofika pale kwenye tamasha ni kwamba alikuwa na kikosi chake kizima ambayo ni madansa wake, walikuwa wengi sana kama 20, na walivyofika pale walielekea moja kwa moja mpaka mahali kuna stairs zile za kupanda jukwaani, manake Willypaul alikuwa anaamini ya kwamba muda wake wa kuperform umefika. So yeye alielekea kabisa mpaka pale kwenye stairs za kupanda kwenye jukwaa. Dakika chache kupita, Simba la Masimba na yeye akaingia na Range Rover yake akisema kwamba ni muda wake pia yeye wa kuperform. Sasa unaona pia yeye na timu yake nzima walielekea moja kwa moja mpaka mahali msanii Willypaul alikuwa amekaa pamoja na timu yake, walikuwa wamesimama pamoja na timu yake. Kwa hivyo timu ya Simba, na unajua kabisa Simba vile wao watembea na hiyo security yake na nini na nini, walielekeza mpaka pale. So walivyofika pale, hapo ndio vurugu zilipoanzia. Manake msanii Willypaul alianza kuuliza kivipi na mbona hatufuati ratiba? Hapo ndio shida zote zilivyoanza. Manake kulingana na vyanzo vyangu vya habari, inasemekana wakati rehearsals zilikuwa zinafanyika, yani majaribio ya show yalivyokuwa yanafanyika, timu ya Simba ambayo ni Diamondplatnumz waliona Willypaul na timu yake nzima wakiwa wanafanya mazoezi ama wakiwa wanafanya rehearsals za show. Inasemekana kidogo ile iliwatia uoga, na hata kinachosemekana ni kwamba Diamond hata alitaka kuwakodisha hao hao madansa wa Willypaul ndo wakuje kumdansia ama wakuje kumchezea, lakini haikuwezekana. Kwa hivyo kitu kilichokuwa kinafanyika hapa ni kwamba Diamond alitaka kubadilisha ratiba, na siwezi sema ni Diamond, inasemekana ni uongozi wa Diamond, manake Diamond alikuwa na timu yake nzima hapo. Nilikuwa namuona hapo Sallam SK alikuwa hapo, manake hata wakati vurugu zilivyokuwa zinafanyika hapa kwenye wakati Willypaul anauliza kwa nini, kumbe zile stairs zenye walikuwa wanazitegemea kwamba ndo Willypaul atapanda nazo aende nazo jukwani, walikuwa na zingine wakaeka upande ule mwingine wa jukwaa. Kwa hivyo wakati Willypaul anafanya kelele zake hapa, walikuwa shapata uwezo wa kupanda jukwani, hata walikuwa wanaongelelea wakiwa hiyo sehemu nyingine ya jukwaa. Na baada ya dakika chache Sallam SK kuonekana juu ya jukwaa, tulimuona msanii Rayvanny alifanikiwa kupanda jukwani akaanza kuperform kabla Willypaul hajaanza kuperform. Na usisahau ya kwamba ratiba ilikuwa imepangwa kivingine kabisa, lakini tukamuona Rayvanny amepanda jukwani ameanza kuperform. Sasa katika ile harakati ya msanii Rayvanny kuperform, alianza na nyimbo ile ya yenye amefanya na ameshirikiana na msanii wa Kenya Willypaul. Sasa katika hiyo nyimbo wakati anaimba, ilifikia ile part yenye Willypaul. Kwa hivyo mashabiki pale chini walikuwa wanatarajia labda kuona labda Willypaul sasa ndo atapanda jukwani wa perform na Rayvanny kwenye hiyo nyimbo, ila hakuna chochote kilitokea pale pale. Basi mashabiki wakaanza kuita jina la Poze. Kwa hivyo Rayvanny akawa anajaribu kuwatuliza tuliza pale huku akiendelea kuperform, paka akawa analeta leta utani pale, anawaambia Poze Poze, ni ili wao waweze kutulia ili yale mambo ya Poze yaishe, lakini akaona haiwezekani. Kwa hivyo Rayvanny akaamua kwenda next song, akaamua kwenda wimbo uliofuata ili haya mambo ya Willypaul sijui nini nini yaishe. Mambo hayo kweli hayakuweza kuisha. Mambo hayo hayakuweza kuisha. Kwa hivyo Rayvanny alikuwa na wakati mgumu sana pale wakati anaendelea kuperform. Vile vile tukamuona pia msanii Zuchu amefanikiwa kupanda jukwaa na akaperform.
Pia usisahau bado Willy Paul na kikosi chake bado wako pale chini, ni vurugu, yani ni vurugu moja kwa moja. Manake kinachosemekana ni kwamba msanii Willy Paul alipigwa, na alipigwa na bouncer wa Diamondplatnumz, mmoja wa mabouncer wa Diamondplatnumz, nasikia anaitwa Onesmo. Huyo jamaa Onesmo ndo aliweza kumpiga msanii Willy Paul. Kwa hivyo hata Willy Paul anasema alipanda jukwaa akiwa na maumivu. Lakini labda nimalizie hichi kisa cha Zuchu. Zuchu akawa ashamaliza kuperform. Zuchu alivyomaliza kuperform, basi pale kelele zikawa zimezidi ya kwamba Willy Paul lazima apande hilo jukwaa. So kilichofuata ni kwamba walimruhusu Willy Paul apande jukwaani. Mashabiki wakafurahi sana, Willy Paul akapanda jukwaani. Na kusema kweli Willy Paul alipiga show kali sana. Na baada ya Willy Paul kuperform ama alivyokuwa anaendelea na show yake, alionyesha kidogo kuna roho ambayo bado, yani kuna vitu havijamridhisha kabisa, na ilikuwa lazima aviongee. Manake ilivyofikia ile part ya kwamba anafaa kuperform ule wimbo wake na Rayvanny, wimbo ambao Rayvanny alikuwa anauimba, mashabiki wakawa wanampigia kelele Willy Paul apande jukwaani. Basi Pozze alivyokuwa ana perform huo wimbo, alimfokea DJ na kumwambia sitaki kuisikia kabisa hiyo takataka, zima huo wimbo. Na hapo ndo mashabiki walijua kwamba Willy Paul hajafurahishwa kabisa na hilo, na akiondoka aliwaacha mashabiki wake na msemo ya kwamba charity begins at home. Basi timu ya Diamond Platnumz, Simba la Masimba mwenyewe, walivyoona hicho kishatokea na hizo drama zote zimetokea, basi ni kitu ambacho Sallam SK na timu yake ya kina Simba hakikuwa kimewafurahisha kabisa. Kwa hivyo kilichofuata pale inasemekana ni kwamba Diamondplatnumz na madansa wake wote wale kina Mose Iyobo niliwaona hapo, waligeuza magari yao wakarudi paka hotelini na wakaanza kukusanya virago vyao ili kurudi zao Bongo. Ila kinachosemekana ni kwamba Diamondplatnumz yeye alikuwa tayari kupanda hilo jukwaa, lakini nasikia Sallam SK yeye hakuwa tayari. Manake alisema hakuwa tayari Simba apande hilo jukwaa baada ya hizo drama zote na pia baada ya Willy Paul kupanda jukwaani. E bwana, hazikuwa drama ndogo. Na pia kisa kingine ni kwamba Willy Paul inasemekana alivyomaliza tu kuperform, alivyoshuka tu stejini hivi, maafisa wa polisi walikuwa wanataka kumshika ama walikuwa wanataka kuandamana naye mpaka kituoni kwa makosa ya kuanzisha vurugu. Lakini pale pia Willy Paul alikuwa na wakati mgumu wa kujaribu kujieleza kwamba yeye hana makosa yoyote na alikuwa amekuja kulingana na vile ratiba ilikuwa imepangwa. Kwa hivyo sijui wewe mtazamaji wangu hapo, sijui una maoni gani? Kama una maoni au mapendekezo yoyote, ama labda unaona hizi ni itikadi gani? Manake hizi sidhani kama mambo ya ni nani amepanda jukwani wa kwanza na nani hakupanda wa kwanza, sidhani kama ni vitu vyenye bado sisi kama wasanii hapa East Africa ama Afrika Mashariki tunafaa kuvizingatia sana. Sijui wewe una maoni gani mtazamaji wangu? Unaweza kuniachia hapo chini kwenye comment section. Kama kawa kama dawa, mimi ni Rich Mizuka kutoka hapa Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tupatane kwenye video ijayo.
Naweza kuambia kitu, charity begins at home. Asanteni sana.